You already know this is Check My Check podcast with me as your host Future WC. Hii ni ile place mnakuja kujibamba, kujibamba, kujibamba. Halo. Ayo. Situanze shughuli bana. Ala. Uko fiti bro?
Niko freshi.
Another episode mazee.
Coming soon.
Vijana ni kupiga kazi, bado mapambano.
Vile inafaa. Oh, bado mapambano.
Bado mapambano.
We still have a very long way to go.
Vijana msilale.
Lale, lale, lale.
Vijana msilale.
Bado mapambano.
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 Bado
Sasa hiyo ndo gani na kwani tumeshaingia SDA?
kujaribu kwa haya, kujaribu kwa haya.
Eh, kwani
Kwani abu sikia, bado abu sikia. 5 6 7 go.
hapana.
Vijana msilale.
Sasa sungekuwa kwa ya master basi.
Nilikuwa najaribu high school lakini music kataa. Nilikuwa na poto ndo tushike mabag.
Tunyongea hapo sauti kama chura hapa.
Nilikuwa naambia ndo tushike mabag, ndo tushike mabag kwa bedhe hata muongelee sana kumbuka.
Aha.
Unaonanga kama mzazi wako angefanya anything different about your talent ungekuwa place different?
Like ku support talent yangu.
Ama sema tu kwa tu sasa kaa kwa huko ma nini countries huko hivyo.
Ehe.
Venye sasa kaa ball mtu kunakuwa na kuna ma juniors nini wanaanza tu kunacha tu talent from young.
Aha, yeah, aha. Una nurture talent kwa as you are young, eh?
Akuwa mdogo. Unaona kaa ange nini? Ama pia wazazi wako walikuwa tu wana kukuforce, lazima ukuwe daktari wewe.
Ai, sasa ningekuwa mbali walai.
Talent yako ni gani mzee?
Nilikuwa nachezaga indoor games.
Sasa kama
Ujuagi indoor games?
mechi ama
Ah, badminton tu na table tennis.
Oh.
Ai, nilikuwa mgori mbaya sana. Lakini buda kwa nataka ufala.
Ulikuwa unataka kuwa nini? Unataka kuwa nini?
Wewe kana upite issue mtihani. Hiyo ndio ilikuwa issue yake. Wewe pita mtihani. Na hata haikuwa ina matter kwa.
Mimi na feel ka wazazi wangekuwa wakijuanga tu watoto wao from wakiwa tu wadogo.
Eh.
Ai, haiwezi hata mimi ingekuwa mngori.
But maana gava ya sahii naona iko at least iko sawa.
Hiyo CBC stuff.
Hiyo CBC kind of.
Lakini pia
Eh.
tungesoma CBC wa tungekuwa mbaya.
Lakini naona sahii gava ime hapo walifikiria by the way.
CBC ni mbaya.
Kama kuna kitu
Okay, ni moto lakini pia ukiangalia ai bambi.
eh, mbona?
CBC pia kuna venye bambi. Watoto wana grow kwa mafala.
Yaani.
Watoto kuna venye tu. Ah, unajua pale mtoto wa CBC unashangaa ai.
Ai si
Although skills wako nazo. Juu sasa unapata saizi kwa mtu anashona.
lakini naona hiyo CBC mi naona iko sawa. Juu ina nurture tu talent kuliko uende usomee ma chemistry huko
Hapo kwa chemistry kwanza hiyo ilikuwa tu upuzi.
na si ilikuwa ufala hasa X inakusaidia nini sahii kwa maisha?
Ilikuwa upuzi.
Find X ilikuwa nini?
Itusaidie. Bado kwa kweli.
Ha?
Kuna masomo tu ingine ilikuwa tu unnecessary.
Once tungesha focus tu na kitu wewe unapenda. Kama ni unashikashika magari uende ufunzwe mechanic teketeke.
Kuna
Tunangoja nini?
lakini bedhe ingekuwa hivyo lakini ingekuwa fiti, si ndio?
Eh, sana juu hata sahii hatungekuwa tunateseka eti job opportunities hakuna nini nini.
So tukisema CBC, the in upcoming generation ya CBC, watu watakuwa tu wako on.
Yeah, watakuwa wanaweza jisimamia juu they've got skills.
Wako tu fiti.
Alafu ina make sense.
But that makes sense, it makes sense.
Juu sasa mjunior kama mtu ako na 12 years anajua kubomoa gari yote.
Man. Kuna muri wangu fulani.
Eh.
Muri wangu tu fulani tupigana naye mboka sana. Sasa sitaki kumtaja tu sahi. Alikuwa ni msee akona tu about usanii, yaani entertainment part of it, anapenda tu entertainment, unaona?
Eh, yani iko tu kwa bloodstream yake.
Iko tu ndani yake.
Eh.
So alipiga high school nini akamaliza fiti.
Eh.
Kole akaambia buda yake mimi nataka kufanya sports, ito sijui sports nini, sijui inaitangwa sports nini. Mzee akamwambia
Ufala utapeleka huko.
hiyo mambo si huku.
Eh.
Kwa unataka kukaa kwangu, hebu fanya IT.
Kijana akachapa IT.
Jamaa alikuwa anajiforce IT. Fuck.
Eh.
Ameng'ang'ana na IT. Ameng'ang'ana na IT. Ina nichape though alipita sikatai, aligraduate. Lakini alikuwa anang'ang'ana. Hii bado hii masaa anang'ang'ana na IT, bado anasukumana tu na madance.
Kile
Ako tu mashughuli za dance, za dance. Budake anachacha.
sasa unajua kama una passion kwa hiyo kitu, hakuna haja ujilazimishe pia. Lakini wazazi pia zingine wanakuwa na pressure ingine
Juu mimi na feel mzae huyo jamaa alimwestia tu time. Kwa kweli ili kuwestia tu msee time.
Juu sasa umesoma
Imagine mpaka high school, mpaka college mtu anakufuatilia anakuambia ati lazima ufanye.
si ukiwa kolea sasa umejua kitu what you want in life, si ndio?
I bet umekuwa mtu mkubwa. Unafaa tu
Yeah. You are self driven, unajua kitu unafaa kufanya.
uko tu on.
Eh.
Sasa boys ameng'ana lakini bado tu anafanya tu usanii. Mzee wake mpaka akamtafutia internship.
Ile wazazi pia hata nyinyi mnakuwaga serious saa zingine shida.
Akamtafutia anasema nini? Akamtafutia internship. Ah, mjamaa akaona ai, sasa niko na pesa zangu naweza hama.
Eh. Eh.
Kama mzee hiyo internship maybe uende. Usikii mpaka saizi sijui kama mzee na walikosana, hadi mzee akamdisown.
Wale
Sijui kama ai ilikuwa serious.
eh, ilifika hiyo point ya kudisi. Eh, ilikuwa mbaya je.
Ilikuwa inafika mahali mpaka unaambiwa wewe cheki wote akichelewa ati sasa kaa tumetoka mashughuli za shoot ni nini.
Eh,
Akichelewa afike ati sijui saa 2 anaambiwa lala kwenye alikuwa.
kelele. Ah, hiyo ni child abuse manze jo.
Ai. Mimi nakwambia sasa
Sasa mtoto tu ameamua tu kujisukuma, yani
kuna by parenting ya kitambo si kaa saa hii. Hii ni kitu tu tofauti tu tuelewe.
si ya kaya. At least sasa hii wanakupea opportunity.
Si kaa saa hii. Kwanza sasa wako on. Sasa angalau waboys wanachangamka.
Eh, wako sawa. Unajua wazazi ni majenzi.
Hiyo nao ni ukweli. Sasa hizi hata mimi mtoto wangu atafanya kitu, okay, naona kitu anadai lakini nita support kitu anadai kudu.
Eh? Unaona? Unacheki. Wewe si venye wewe unataka.
Si kia mimi nataka, although mimi nataka something different, unaona?
Eh, we talk about inaitwa passion.
Unaangalia tu passion ya mtoi.
Eh, sio tu unalazimisha mtoto akuwe sijui nini na hataki.
Ai, hapa kwangu unasikia?
Eh? Ama utoke kabisa.
Kolo unasikia?
We toka uende.
Hapa kwangu nataka daktari.
Kama si daktari, hatuongei.
Ah, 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 ah. Sasa hiyo kama hutaki daktari, toka, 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 toka.
Eh, enda ujitafutie kwako.
Kwangu nataka daktari.
Eh, enda ujitafutie kweli. Lakini hiyo ilikuwa mbaya jo.
Ilikuwa upuzi, upuzi.
Ilikuwa mbaya.
Hata mimi nakumbuka nilikuwa naambiwa sijui nifanye electrical.
Na ilikuwa illiteracy in fact. That is kind of illiteracy.
Siwezi sema ni literacy.
Ama ni ujinga tu fulani.
Lack of exposure tu. Bado tu ina happen kwa wazazi. Juu mzazi anajua kuna course tu ile course tu anajua hiyo ndio anataka kudua.
Asa
Anataka kufanya electrical, nursing, medicine,
teaching wanaweka priority.
teaching. Yaani zile course ba zile course anaonanga tu zinafanyika.
Eh, hapana. Wewe enda kufanya teaching.
Ukienda umwambie ati unataka kufanya ati film production, anakuuliza hiyo ni nini?
Ah, hapana. Hiyo ndio gani? Hiyo hakuna kazi.
Unataka kuwaste pesa yangu. Ati environment.
Wewe enda teaching.
Lakini pia kuna course zingine maana hata mimi sikwambii ufanye. Ah, utadu. Ah, utafanya kwangu.
Eh?
Ataenda kufanya wildlife.
Aya, ila ay, well, unasema nini wewe?
Wildlife.
Wildlife.
Ah, utadu kwangu. Toka hapa bwana. Ah, kuna course zingine sitakubali. Ati environmental. Ai.
Lakini
Huku takataka inatupwa kila mahali, unataka kufanya environmental wapi?
lakini wildlife iko sawa.
Ah, hakuna.
Wildlife iko sawa msee.
Game parks ni ngapi Kenya? Watu wangapi wana graduate? Watu wangapi wanaandikwa kazi?
Sasa ukifikiria sasa ukikuja na hiyo wazo, ukikuja na that thought, hakuna mtu ataisoma.
Ama utaenda kutengeneza game park yako? Ah, haifai kusomeshwa actually.
Ah, ah, sio ni ukweli. Ah, ah, leave alone even wildlife.
Ah,
Aya, umesema teaching ni marketable, si ndio? Ah, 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 just for instance, ah, ah, no.
Sijasema, sijasema. Okay, teaching ni marketable juu kuna watu wana retire tu kila year.
Aya, si shida, hiyo si shida. Sasa watu karibu wote wanasomea teaching sahi.
Sasa
Just compare the number of the teaching staff, watoto wanasomea teaching na si
But ni ukweli. Lakini na wildlife pia kuna kosi utadu kwangu hata kama mimi ni mzazi.
Ai. Okay, anyway, wacha tu tuseme hivi.
Hata kama unataka support talent. Ah, hiyo.
Let's make it this way. Mtu afanye kitu anapenda.
Hautapenda kufanya wildlife.
Lakini si eti unalazimisha mtu. Wildlife kwani si course?
Hiyo utafanya kwangu.
Labda kuna mtu anapenda wanyama.
Ni sawa lakini si bwana kwangu utadu wildlife.
Ai, ai. Ai, sasa unaona sasa kulikuwa
Wewe kuolo nikuulize, wewe ngoja, when was the last time ulienda game park?
na si sahi tu umesema.
Just a support. Kuna cost support.
Ah, unaona?
Kuna cost
Hujui kitu unaongelea.
kuna cost support.
Hujui kitu unaongelea.
Kuna zingine takubali, lakini kuna vitu hata mimi mwenyewe exposure niko nayo najua wildlife not unless uende majuu. Wewe ex kwako mwisho kwenda game park ilikuwa lini? Hata mimi kwa kweli sijai.
Nikiwa class 8.
Sikia. Mimi sijai.
Tour. Leo tunaenda tour ya Kisumu hiyo by.
Ai, sasa imagine class 8 mpaka saa hizi.
Unaona hiyo matua ilikuwa funny by the way. Ilikuwa fun though.
Msema tua.
Eh, unaenda tour. Sasa mtu.
Karibu sema dua.
Sasa tu umetokea wapi?
Lakini ai tumesikia umechukua we umeiokota dua.
Sasa nakwambia
Okay.
hizo matua ilikuwa fun though. Kitu ya kwanza niliendaga ilikuwa Kisumu. Sasa kuna hiyo design like mko so excited. Ah, tunatoka leo nje, tunaenda out of the county.
Mbona kupiga yani ai yeah.
Si tu sasa nilikuwa nasoma shule ilikuwa inaitwa ilikuwa tu unapita Ruabe.
Upatikani.
Kutoka tu hiyo shule mpaka Kisumu. Unajua tulikuwa tunalipishwa ngapi? 1500. Hawa watu walikuwa wanatubeba kaa ujinga.
Lakini sasa hiyo ndo ai, kama kuna kitu nishaisikia hata najuanga ni scam.
Ujinga. Ni tour.
Wachana tu kuitishwa pesa uko primary school.
Wallahi, hawa watu walituiba.
Kama especially kama ni public school. Au ai usikisi ilikuwa tunashongo punch ya kila term ya development.
Ah, hawa watu walituiba.
Na mimi nilisoma nini ambao
Alafu naona kitu unaenda kuona. Maji na watu tulifikaka airport hakukuwa hata na ndege moja manze.
Nyinyi ndo siku mbaya.
So disappointing.
Nyinyi ndo siku mbaya.
Ha?
Sasa mnaenda Kisumu airport hamkupata ndege.
Hata moja. Sijui sija
Like hata ile ya kupanda watoto waone, hata ile mbaya hakuna.
ulituletea. Na siku tu,
Lakini pesa primary inakwanga upuzi.
alafu to make it funny, mzazi alikuwa anakupea tu kitu kama ruabe bwana.
Sasa ni pocket money.
Lakini hiyo ruabe ilikuwa mingi by then, unajua si wewe ni mtoto.
Bebe kwa time robe.
Unaona ruabe ni mingi sana.
Kwa time bebe kama mtoto hata saizi mtoto ukimpea robe ni mingi.
Ruabe anaona ni mingi sana.
Akipiga hesabu za mandazi za 50
Hiyo imemto soda ya
ni lambe jiskola ya mbao.
asha sort lunch na supper.
Wako on.
Ashamaliza.
Ah, wako on.
Akaona mbaya sana.
Hey. Kuna boys wangu fulani.
Eh.
Acha nimtaje, anaitwa Mato.
Mhm.
Mato kwa soma naye high school.
Mm.
Pale form 1, form 2 akaacha shule.
Ehe.
Mato na wale watu wao walikuwa wezi. Nasikia kile tu uko high school ile ukora, lakini sasa yake ilikuwa imeelevate.
Ehe.
Sasa huyu hivi mabairo.
Alikuwa ameenda, alikuwa diploma.
Huyu sasa huyu ashake isha elevate, huyu hataki zile mabairo meni nini.
Eh.
Huyu hata hataki ma textbook.
Ako amefanya sasa ikiwa mboka sasa.
Huyu sasa yake ni specialized professional.
Into business. Into business.
Alikuwa anakuja anachukua laptop. Hiyo time ndo laptop bags zilikuwa zinatokea tokea.
Ehe.
Alikuwa anakuja anachukua chukua laptop bags mbili tatu na anauza. So Mato amekuwa mwizi mwizi tu hivi hivi.
Ni ujinga ujinga tu.
Ila tu unajua huyu msee ni mwizi lakini hutaki kusnitch.
Anacheza chini. Eh.
Huyu jamaa ni mwizi though.
Ehe.
Sasa Mato form 2 alikuwa anasomesha kuna so mzae wake alioa.
Mhm.
So kuna stepmom. So I guess hiyo mvuto na stepmom na yeye ndio alikuwa mtu mkubwa juu mzae wake akioa alikuwa mtu mbigi tu. So I guess hiyo mvutano yeye na stepmom akafanya hii shule unajua nini?
Acha nikanyagie.
Fuck it.
Eh, fuck it.
Si akaachana pale form 2 akaachana na chuo.
Aha. Aha.
Mato akaingia nyasi, akapotea kidogo. Akapotea kidogo akarudi kuna so unfortunately time namaliza shule sasa form 4 nimekaa mwaka moja nje, Mato akamaliza shule.
Aha. Mm.
Mimi nikamaliza shule. Mzee wa Mato akadedi.
Mhm.
Mato hajai kuwa mtaani. Mimi na Mato mimi tunajuana kwao ni kitu ka 300 meters hivi.
Ah.
So sijai muona.
Ni kijana wetu wa mtaa.
Since form 2 lakini sijai muona, sijui alienda ngapi. I guess alienda kwa shosho yake or something. So mzee wake akadedi. Sasa si Mato akarudi.
Mhm.
Kukuwa na matanga hapo Mato. So ile matanga unajua watu wanakuja wengi, oh maanti, makazin, ule anti ya baba nani.
Aha. Mhm. Mhm. Familia tu yote.
Yote imekamu. So Mato hana place ya kulala. Akaambia boys wangu aje. Kuna boys wangu tu mwingine tu si ma neighbor tu tunajuana yani.
Aha.
Huyu boys akaambia kama boys ni aje. So ni host angalau.
Overnight.
Ni host angalau hii mazishi kiisha.
Niende, niishie.
Mi nisepe.
Aha.
Huyu boys ako na noma. Actually hiyo time huyu boys ndo ako shule.
Mm.
Ndo ako form 3.
Mm.
Sasa Mato akahostiwa hapo siku ya kwanza. Aka matanga tu ikaendelea. Siku ya pili hakukuja, ya tatu hakukuja.
Mhm.
So akakuja a day tu siku ya mazishi.
Tu. Aha.
Kakuja kama kawaida tu, Mato, umekamu? Safi.
Kuja, safi.
Fanyaje? Sote sasa ingia ndio hii keja nini? Yeah, tu safi tu hivi.
Mhm.
Matosa akapigwa host hapo safi.
Aha.
Sasa boys wangu.
It's about to go down.
Sasa boys wangu, sasa amelala kabisa.
Mm.
Akajisikia kitu 5 hapo. Sasa ile masaa ya kujitayarisha na chuo, alikuwa day.
Mm.
Hiyo masaa ya kujitayarisha na chuo 5 akaamka akapata Mato hayuko.
Mm.
Akapata na kuna giza giza sioni vizuri, kuna mlango umefunguliwa, akasema maybe Mato ameenda.
Labda jamaa ametoka tu kujisaidia.
Maybe ameenda choo kiasi arudi.
Arudi.
Boys amekaa ametulia ametulia. Akaamka tena. Akashangaa, ai kwani Mato arudi? Kwani huyu Mato kwani arudi? Kutoka 5 ai anaangalia masaa anaona ai.
Eh.
Bado haja alikuwa anakana kasaka kufinya hivi, anaona time.
Ehe, titi inawaka.
Anaona ai.
Inawaka ya green.
Inaka green, anaona ai karibu 6 ifike.
Eh,
Kwani Mato arudi?
eh.
Akawasha stima hapo. Ta. Kwa.
Wuwa.
Akapata kwanza shura kiko empty, akashangaa nini inaendelea hapo? Kopi simu. Ai, simu anaku.
Aha.
Simu imeenda.
Mm.
Laptop. Ai, hakuna.
Oh.
Akasema ai, kwani Mato anaweza kuwa ameniiba?
Eh. Yaani hayuko sure.
Yaani ile tu uko umeamka tu uko bako uko in shock, yani hauamini hii.
Eh, imeenda.
Huyu boys nimemhost na babu yake amededi, lazima nitamuona kwa mazishi, hapa ameniiba.
Eh.
Yani hata huwezi amini, yani umenihost alafu na uamini. Ai, huyu boys akashangaa, ai kwani rada.
Eh. Eh.
Sasa imefika 6.
Mm.
Akasema ai, mimi hata hiyo shule siendi leo. Juma acha niende kwa huko nikamuulize rada. Juu hapo tu karibu, akatembea mpaka hapo.
Aha.
Yes, masaa anatembea juu saa wazee akina manti wake alikuwa anajua Mato analala kwake.
Aha.
Kufungua vigeti akamwambia, "Eh, ni aje? Kwani Mato ako wapi?" Eh. Mzee
Tomato.
si Mato amekuja.
Analala huko kwako.
Si Mato analala kwako.
Ehe.
Ako wapi?
Ah, ehe.
Ni masaa ya kujitayarisha, achukua mahema, asaidie kufunga mahema.
Eh, shughuli tu.
Twende wapi mazishi? Ah, huyu mzee akasema hapana, Mato alilala kwangu ndio, lakini aliamka asubuhi, nikafikiri amekaa.
Amekaa.
Ati hapana, Mato hajakuja.
Mm.
Ako wapi? Hata sisi tunamtafuta. Ai, hata unamuuliza. Mnamtafuta juu ya? Mnataka wasaidie ama ni nini? Ati hapana.
Eh.
Mato ametuiba takriban 60,000 ya mazishi.
Guy, pesa za matanga mnaiba hadi matanga.
Aliiba 65,000 ile mchangisho ya maombolezi ya matanga ya budake.
Ona. Oh, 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 na oh,
Yaani kwani nashangaa, kwani level ya wizi imefika wapi?
guy, hadi matanga
Ya bud hata si sawa, acha tuibe matanga. Sina shida ya kuiba ya babako.
ya baba yake. Hiyo mbaya.
Maana aliiba na akaingia nyasi mpaka walio tujao na Mato.
Wallahi.
Huyu jamaa vitu zake zote zilienda.
Sasa ule jamaa wetu aliumia tu.
Aliumia tu hivyo Joko msee. Mimi nakushow ai, kwani hii wizi amonanga levels, amonanga pale unasema hapa siwezi guza.
We?
Mato alitoka hivyo na mpaka leo hatujai mcheki.
Na ndio maana naambiaga watu si I trust mtu. Kwanza anza hii mataoni.
Lakini ai. Mimi nashangaa ai, hadi mazishi budako.
Unafaa kuchunguza mtu kwanza. Kwanza lakini usikii wizi tu ishakuwa imekuwa tu kitu ya kawaida siku hizi.
So kuna tunazaliwa kwa wizi, like huyu jamaa kuna damu ya wizi. Hiki tunakuwa real ama tu ni ujinga kujekelea.
Hiyo ni ujinga hiyo. Hakuna mtu amezaliwa na wizi. Honestly, hakuna mtu amezaliwa na. Hiyo ni kitu ya kujitakia kwa hiari.
Hiyo kitu tu umeamua.
Ya, kitu umeamua tu hii nitakuwa nafanya.
Nataka nitandike hawa watu.
Sitaki, nataka tu kutandika watu proper. Unaona? Sasa juu.
Watu alitoka. Alitoka bwana, familia mzima.
Unajua wizi inatokanaga na nini? Idleness. Ukiwa idle. Of course, ukiwa idle utakosa
Tuanza kufikiria vitu za kipuzi puzi.
unaweza kufikiria. Alafu empty headed kama huna kitu ya kufikiria.
Kukua mtu ndo gani mzee tena? Bora mimi sijui hata hiyo.
Sikukua like hauna kitu ingine ya kufikiria. Hauoni huko mbele, huoni future yako venye unataka kuipeleka. Unaona? Wewe uko tu
Then alafu kitu kingine tu na guess. Mimi naona actually mimi naonanga tu hivi za kitotototo kai ya Mato iko tu peer pressure. Ile tu. Ile peer pressure alafu ndo kuna greedy.
pia pressure ya pesa ya kuiba kweli.
Si pia pressure kuiba, ile pia pressure kuna ai hiyo sana ngori.
Oh.
Na si ndio pesa?
So nikanyage
Ai, sasa nichukue hizi vitu mbili hapa niuze.
ni why.
Nione kama nitawaisa hiyo peer pressure. Unaona hiyo peer pressure? Mimi naona kama kitu ndio inakosingi wizi.
Lakini sasa uniambia maboys wana snatch masimu za watu kwa barabara.
Ai, wewe.
Shida yao ni nini?
Hey, but then wewe unapata mwizi ame usiushe hivyo simu.
Yeah, na nishaipitia.
Usiushe hivyo simu.
Nimekapitia.
Uliibiwaje simu wewe?
Niliona kama drama wala. Sikuamini.
Ni kama drama, ni kama video.
Ni kama video.
Uliendaje?
Sikuamini.
Eh. Uliibiwaje simu by the way?
Okay, nilikuwa natoka job. Nilikuwa around kitu 6:30 hivi. Jioni, sasa kijana mpole ametoka kazi yake safi.
Saa ngapi?
6:30 jioni.
6:30 ndio unatoka job.
Hasa nakuja home. Sasa kufika huko pale raunda kuteremka. Nikapita the other side kwa bypass.
Yeah.
Hii bypass hii?
Umesema Pipers mara mbili.
Hii bypass hii?
Pipers.
Bypass.
Nasema bypass. Wewe sasa usikii pronunciation.
Pipers, eh? Pipers, eh?
Wewe usitake jua.
Eh? Pa eh.
Jua tu bypass. Hii bypass hii.
Eh.
Hey, watu wamekapitia hapo.
Mm.
Hii bypass.
Mm.
Hey, watu wameona moto.
Sasa ukafanya aje?
Sasa nilikuwa nakuja home.
Mm.
Sasa mimi niko naongea na Tenje.
Mm.
Sasa kuongea na Tenje nimekata. Kumbe huyu jamaa amenitime from nikiteremka tu amekuwa tu akiniona.
Alikuwa na nduthi ama eh.
Alikuwa na senke. Walikuwa wawili by the way.
Mhm.
Huyu jamaa tu akakuja tu, kumbe amenitime.
Mm.
Anamaliza tu nimalize, anangoja tu nimalize kubonga. Hey, jamaa alikuja bwana. Simu sasa ndio ninateremsha tu hivi.
Eh. Akachukua na kesha nayo.
Ai, hivyo hivyo nikiangalia tu hivi.
Sasa reaction yako ya kwanza
Sasa ningefanya nini?
ni ufikiri kufuata nduthi yani ama
Si nilitense kwanza, nimeona ai imeenda. Nikaisha nguvu kwanza, wallahi nilishiwa. Na ilikuwa Samsung hiyo simu.
Kuna mwezi wangu fulani, kuna mwezi wangu fulani hata ilikuwa
Nilishiwa nguvu. Sasa hata ningepiga nduru singesaidika, unaona?
si ungechukua nduthi ingine lakini
Unafuata uende uliwe. Sasa na wewe.
hiyo ulikuwa na uoga. Hapo kulikuwa na nduthi around unaweza chukua.
Sasa nimeteremka.
Oh, ulikuwa sasa una hiyo una option.
Sina option.
Hapo huwezi kimbizana na nduthi.
Sina option.
Kuna boys wangu fulani alikuwa na hata alikuwa na simu tu hivyo.
Alafu by the way, wadau, msiweke ID nyuma ya simu.
Sasa hii kwanza, don't put all your treasures at the same place.
Na unajua alienda na dhao tatu.
Ulikuwa mpaka tu nyuma ya simu. Eh, wenyewe wewe jamaa kwani
Na nini? Na ID.
kuna akili ya millennials. Unaweka ID dhao tatu na simu. Mm.
Hapana, hiyo siku ili happen hivi.
Mm.
In fact hiyo pesa nilikuwa napewa saa hiyo.
Mhm.
Ndio nikuje nikasema juu naenda kuchange, acha tu niweke hapa kwa simu, juu nikiweka maybe nitasahau kwa ofisi ya maybe.
Mm. Mm. Eh. Mm.
Nikaweka kwa simu na nikatoka nikakuja. Hivyo tu ndio ikaenda.
Eh, watu walipona basi. Na dhao tatu juu.
Wasema aje? Na ilikuwa katikati ya mwezi mtu wangu.
Sema kuumana. But then nilisikia msee akisema aje kama ukiibiwa simu sahihi huwezi replace kesho, you have to work hard.
Nilika yeah.
Yaani tujitume.
Ba.
Kuna boys wangu fulani pia alikuwa kaa yeye. Alikuwa na tu simu hivyo ni nini, lakini sasa yeye aliona nduthi from a distance akaswitch. Akakata akaweka kwa mfuko. Huyo msee alimpiga kofi. Yaani anashangaa kwani hata ukimiss alipigwa kofi. Ushapigwa kofi mpaka unaanguka chini.
Aliwaiwa
Alikuwa aliona nduthi kikabu akakata akaweka kwa nini.
disappointment.
Sasa nikawa aliona hii we hii watu kwachi bwana.
Hii hatutakuacha bure.
Alipigwa kofi, yaani ile kofi ya kubrush tu hivi kama tumesonga.
Na unajua hiyo inaingiaga mbaya.
Alipigwa akaanguka chini afu ushapigwa afu unaamka unakaa hivi unajishika hivi unaangalia unasema we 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 nini endelea huku?
Ana lose consciousness.
Alipigwa. Kuna changu show. But then nilikuwa nakuuliza. Sasa ukipata mwizi akipigwa, wewe unaweza mpiga? Ama ukipata maybe sasa ni hiyo time ya kuchoma, unaweza mchachisha after kuibiwa?
Siwezi kuwa involved. Siwezi kuwa involved.
Hawezi kuwa ni hasira?
Siwezi.
You know, kitu nafaa nikuulize swali.
As long as kama si mimi mwenyewe nimemshika, siwezi kuwa involved.
Mm. Ah, mimi naona kama za kuchai though.
Siwezi.
Ah, hiyo uchungu ya kuibiwa simu yako.
Kuna siku kuna nilikumbusha kuna siku kuna jamaa fulani beshte yangu. Na imekuwa kitambo tukionana.
Mm.
Tumetoka tu kwa nyumba ya masaa ya 6.
Mhm.
Hiyo tu ya kurandaranda. Sasa kufika base fulani huko juu, tunapata jamaa anaokotwa kuokotwa mbaya sana, anapigwa tu.
Mm. Boys wako? Eh. Oh, ara eh eh eh.
Tuko tu na boys wangu. Nilishangaa venye boys wangu bwana alimchangamkia mtu vibaya.
Ame waka tu yani. Hadi
Na sasa ako serious, hata hajui kitu inaendelea.
hata juu nani.
Hajui hata mbona ameshikwa for the first place.
Eh eh. Ala kuingia tu ni ku attack na kuua.
Ayo jamaa, hadi nilicheka, nilicheka.
Bedha bila feel ina bedha bila feel hata sometimes huwezi upigwa.
Lakini mimi naonaga before jump into that thing, at least hata jua kini ya hiyo kitu.
Mm.
Juu unaweza anguki, unaweza
Bedha unaweza piga msee iko si hiyo. Hata si wizi.
unaona, you see.
Hata kupata hata si yeye alikuwa mwizi.
Sasa click
Lakini kitu nafanyanga ni feel huwezi wanachomanga juu. Kuna hiyo tu watu wanakuwa sasa kama uliibiwa tu simu. Kuna hiyo mtu ana holding tu hiyo pain anasema wallahi mtu aliiba simu mimi.
Hiyo grudge hiyo.
Sawa. Tusiwe shika mmoja. Asila time mnashika tu mtu.
Lakini mimi siwezi kuwa involved. As long as si mimi nimeshika huyu mtu, siwezi kuwa involved.
Mm. Ai, mimi nitakuwa involved kidogo.
Siwezi.
Ah, lazima ni hapo mbili hapo.
Msafisha ika mambo.
Eh, kidogo tu hapo.
Hapo niondokee juu siwezi taka. Lakini kwa sasa kitu afanya ni kushoka unaweza kuwa involved.
Aha.
Unasema nilikuwa nimecheki huko South Africa.
Aha.
Majamaa walipatikana ni wezi wa kuiba gari.
Okay.
Ni majamaa wanne.
Eh.
Sasa hata sasa kitu fani hapa ni wanaambua kiss.
Wajipige munju.
Wakisiane wanaume wanne. Like sasa mkisiana 2 by 2 ndio mwachiliwe.
Ai, sasa sioni. Yani eh.
Sasa swali langu ni ingekuwa ni mimi na wewe na Kibe na boys mwingine maybe.
Yaani lazima utumie tu mimi.
Acha nitumie.
Yaani lazima tu utumie mimi na
Utanikisa ama tupigwe tuchome tulie.
hapo sasa maisha ni muhimu ndugu yangu.
Ah, unipige mate. No. Unipige mate. Acha tupigwe.
Acha kutudanganya.
Acha nipigwe. Acha eh? Acha nikushow. Iko hivi.
Kwani magay survive aje?
Ah, mimi sasa kujua mimi ni usu, lakini mimi acha tupigwe. Yaani sasa nafikiria nini? Acha mtu mjinga. Mimi hata kitu nafikiria ni ati
Okay guys, ukijipata kwa situation kama hiyo unaweza do.
unaweza? Ah, mimi acha tupigwe.
Unaweza do.
Acha tupigwe bro.
Eh?
Mimi hiyo.
So
Tukubali tu matokeo tushapatikana.
unasema huwezi jipea the second chance.
Ah, mimi sikupei mate bro. Alafu kwanza watu hata kitu fanya
Kibo unaweza? If it's the only option ya kubaki ni kupiga mtu mwanaume mwenzako mate.
piga mwanaume mwenzako munju, unaweza kubali?
Bamba yeye.
Fuck, mimi siwezi.
It's the only chance to get to be alive.
Mimi siwezi. Hakuna.
Kwa reasonable, be realistic man.
Asiyuko reasonable. Wacha nikwambie.
So dead.
Aye, so ukufe. So ukufe.
Wacha niuliwe. Mimi siwezi kupiga mate. Fuck.
Ona.
Maybe nikuwe drug.
Hapo umepewa second chance ya kuishi maisha.
Sitaki mimi nikubali. Mimi nimekubali, nimepatikana yo. Fixes ni mchape. Hapo kwanza upigane mate afu akuue bado. Mtaambia nini Musa?
Hapo ndo shida sasa. Hapo ndo kwenye shida iko.
Lakini pia
Hii hapo kwa
nataka ni punishment. Ayuja hao South Africa. Hao check nyinyi mnataka kuona. Mbona mnataka kuona tukipigana mate? Hata nyinyi magay. Nyinyi mnataka tu kuona tu Pornhub ya gay and tu watch.
Lakini hata hiyo sio punishment. Hiyo hata ni sio punishment.
Hiyo si punishment kwa kweli.
Hiyo si punishment.
Hiyo si punishment.
Hiyo ni kitu rahisi sana.
Cheki hii, we ni kitu huu.
Acha tu wapanguzwe 1 2.
Cheki tupigeni. Mbona wataka tupeane mate? Like nini wataka cheki. Alafu mtu anampiga cheki kama ingoni mademu ni sawa. Like wewe ni mwanaume pia. Like nini unataka kuona? Cheki gari na munju unapatania wapi?
Nakaa weird though. Nakaa weird. Nakubaliana na yeye baby.
Gari na munju unapatania wapi? Ah, watu waache ugee huku nje.
Ungefanya hivyo ingekuwa wewe.
Mimi na sikupei mate. Mimi nishaamua.
Yeah.
Cheki tupigeni. Si mmetupata?
Lakini hapo kwa kuuliwa pia.
Ah, wewe tu uwe bro. Mi sikupigi mate kolo. Ah, sikupigi. Okay, afu ndaliva aje mimi si sasa si kama maisha yangu imeisha. Ndaishi kukuangalia hivi nakumbuka nilikupiga mate.
Hiyo ndio shida.
Eh? Ai, uongo, uongo, uongo.
Uongo mbaya.
Haya, wadau. Tumalizie hapo episode.
Sasa tumalizie leo hapo.
I hope mme nice. Hope mme nice. See you in the next episode.
Coming soon.
Episode ni mingi. Vijana, vijana, vijana kazi tuna hii mwaka.
Lazima tuwakilishe.
Hii mwaka ni ito 2020 set.
Okay.
2020?
Set. We are just setting and releasing.
Tuko kwa set, tuko tu kwa set, tuko tu kwa set. 2020 set.
Kila time, kila time.
Yaani nikiboeka niko kwa set.
Set.
Niko kwa set.
Okay guys.
Adios.